Atakuwa mapenzi yake kubwa zaidi kuliko mapenzi ya Mungu na mtume, kuliko mapenzi ya dini ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul khasirun. Sasa hasara anayezungumza Mwenyezi Mungu hapa sio hasara ya kukosa mali. Hasara anayezungumza Mwenyezi Mungu hapa sio hasara ya kukosa vitu vya dunia. Ni hasara ya kukosa maisha mazuri ya milele mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni hasara ya kukosa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hasara ya kubakia ya kudumu katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema khusrana mubina, hasara kubwa. Sasa ndugu Waislamu, tusiondoe mawazo yetu katika kichwa cha habari ya mada yetu. Tunazungumzia tarbiyatul aulad fil Islam, malezi ya watoto katika Uislamu. Hawa watoto tutawalealea vipi? Tutawapa malezi aina gani? Malezi yapi yanafaa kwa hawa watoto? Hawa watoto ambayo ni neema, hawa watoto ambayo ni baraka, hawa watoto ambayo ni nakma, hawa watoto ambayo ni fitna, hawa watoto ambayo ni aduu lakum. Tutawapatia malezi ya aina gani? Uislamu inatueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama hajui yoyote mtu kwamba watoto ni fitna, basi ajue na sasa waalamu. Analazimisha Mwenyezi Mungu mwanadamu kwamba ajilazimishie fikra ya kujua kwamba amwalukum wa auladukum fitna. Apende mwanadamu asipende, afurahie akasirikie, akubali asikubali, lakini ala kulli hal amwalukum wa auladukum fitna. Kwa thibitisho ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya ya Imam Ahmad an Buraida anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu yawman fajaa Hasan wal Husayn yamshiyan wa yu'athirani fanazala sallallahu alayhi wasallam min al-minbar fahamalahuma fawada'ahuma bayna yadayhi thumma qala sadaqa Allahu wa rasuluhu innama amwalukum wa auladukum fitna nadhartu ila hadhaini as-sabiyaini yamshiyani wa ya'thirani falam asbir hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma. Mtume anasadikisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Buraida, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa akiwahutubia masahaba. Mara fajaa Hasan wa Hussein, wakaja wale wajukuu wa Mtume wawili Hasan na Hussein, yamshian, wakawa wanatembea wanapita pale mbele, na ile hali ya kwamba wao ni bado watoto wadogo, wakawa wanatembea huko wakianguka anguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanazala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akashuka kutoka katika mimbar, fahamalahuma, akaenda akawabeba hawa watoto wawili. Maana hakuweza kuhimili Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya hawa wajukuu wake wawili, ile hali ya kutembea huko wakianguka anguka mbele ya watu, Mtume hakuweza kuhimili hali hiyo, ilimbidi ashuke kutoka juu ya mimbar, ateremke ende akawabebe hawa watoto. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba amwalukum wa auladukum fitna, watoto wenu na mali zenu ni fitna kubwa. Nadhartu ila hadhaini sabiyain, niliwaona hawa watoto.
Yamshiani, wakitembea huko na wakijiangusha angusha mbele ya watu. Falam asbir, sikuweza kusubiri, subra zilinikatikia juu ya mapenzi na huruma kubwa aliokuwa naye Mtume juu ya hawa wajukuu wake wawili. Ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuke juu ya mimbar, ateremke, akaenda kuwabeba hawa watoto. Nini Mtume anatueleza? Mtume anatueleza watoto ni fitna. Maneno ya Mwenyezi Mungu aliokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza masahaba na watoto, ipi bora? Ni Mwenyezi Mungu na Mtume. Lakini ilikuwaje katika hali hiyo kwa Mtume mwenyewe? Ilimuathiri kiasi kubwa mapenzi ya hawa watoto na huruma ya hawa watoto, mpaka akaweka kando kidogo maneno ya Mwenyezi Mungu, akaenda kuwabeba hawa watoto kwa sababu ya mapenzi na kwa sababu ya huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimtokea hali ile kwa sababu ni tabaan maumbile ya mwanadamu kupenda. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwama wal anqa dhalika mata'ul hayati dunya. Anasema Mwenyezi Mungu zuyina linnas, wamepambiwa watu. Vitu hivyo vimekuwa modified katika masikio ya watu, katika macho ya watu, katika mawazo ya watu, katika nyoyo za watu, katika viwiliwili vya watu, katika harakati ya watu. Nini vitu hizo? Mwenyezi Mungu anasema hubu shahawatu minan nisai wal banin, kupenda wanawake ni maumbile, hamna kosa yeyote, lakini fanya mapenzi hiyo kwa namna anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni ibada. Minan nisai wal banin. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watoto. Sasa ndio imetokea kwa Mtume kimaumbile, mapenzi ya Hasan na Hussein ilizidi ndani ya moyo wake mpaka akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kustahimili kuwaona hawa watoto wakipita mbele ya watu huko wakianguka anguka, kwa sababu ya mapenzi ambayo ni katika maumbile ya mwanadamu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuzungumzia kuhusu watoto. Anasema Mwenyezi Mungu watoto ni fitna, anasema Mwenyezi Mungu watoto ni maadui. Sasa tusichukue watoto ni fitna, tusichukue watoto ni maadui, kwa sababu tukichukua watoto ni fitna, tukichukua watoto ni maadui, basi mwingine naam, na saizi akitoka hapo atakwenda kumfurusha mwingine, kwa sababu Sheikh amesema watoto ni maadui, ni fitna. Hatutoi mafunzo aina hiyo, hatutoi maelezo ya Qur'ani hivyo, bali ni fitna kama hatutawapatia mafunzo, kama hatutawapatia tarbia ya Uislamu. Watakuwa ni maadui kama hatutawapatia tarbia ya Uislamu. Sasa hiyo tarbia ndiyo tunataka kuzungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kwanza katika nukta ya hadithi ya Mtume ya kwanza, Mtume anasema kullu mauludi, kila kinachozaliwa. Tuondoe uzalishaji ya wanyama na viumbe vingine, tubakishe uzalishaji ya mwanadamu. Ana maana ya Mtume kwamba kila mtoto anayezaliwa katika wanadamu yuladu ala alfitra, huzaliwa katika fitra.
Faabawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, ila mababa, ila wazazi ndio watamfanya mtoto huyo aondoke katika fitra. Baba ndiyo atatoa mchango mkubwa sana ya kumuondoa huyu mtoto katika fitra. Mama ndiyo atatoa contribution kubwa sana ya kumuondoa huyu mtoto katika fitra, na baada ya hapo atampeleka katika Uyahudi, yuhawidanihi. Baada ya hapo atampeleka ima katika unasara ama katika umajusi. Sasa tuangalie sana, tuangalie kwa kina. Kwa sababu gani watoto leo wanapendelea uzungu? Kwa sababu gani leo watoto wanapendelea Uyahudi? Kwa sababu gani leo watoto hupendelea umajusi? Mtume amekwisha kutuarifu pale, abawao ni mababa, ndio msingi mkubwa sana ya kumchangia huyu mtoto mchango ya kumpeleka katika Uyahudi, katika unasara, katika umajusi. Ana maana Mtume ya kwamba yoyote asianze kupayuka na kulawa, na kutoa lawama kwamba hawa watoto hawasikii, hawa watoto si wakorofi, sijui majambazi hawa. Wewe jiangalie, umemkuza kuza vipi huyu mtoto? Malezi ipi umempatia huyu mtoto? Mafunzo aina gani umempatia huyu mtoto? Ndio leo huyu mtoto anapendelea Uyahudi, anapendelea Unasara, anapendelea Umajusi kuliko Uislamu. Mtume anasema fitra. Ma maana alfitra? Nini maana ya fitra? Lugha ya Kiarabu, maana ya fitra sifatu allati yattasifu biha kullu mawjudun fi awwali zamani khilqatihi. Maana ya fitra ni sifatu allati yattasifu biha kullu mawjudun, ni ile sifa ambayo kila kilichopatikana juu ya mgongo ya ardhi hiyo imeumbiwa kwayo toka mwanzo ya kuumbwa, ile sifa ambayo iliumbiwa kwayo, hiyo ndiyo fitra. Sasa mimi na wewe na sisi tuliumbwa katika maumbile gani? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hiyo ndiyo fitra, hiyo ndiyo fitra ya mwanadamu, ndiyo fitra ya mtu Muislamu, ndiyo fitra ya yule ambayo ana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ma khuliqa illa liajli ibadati llah, kwamba hakuumbwa duniani, hakuletwa juu ya mgongo ya ardhi hiyo, isipokuwa ameletwa, maumbile yake yamekuwa constructed kwa sababu ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini ibada? Al-ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-a'mal wal aqwal dhahira wa batina. Ibada sio kuswali tu, akeshe mtu msikitini toka asubuhi hadi jioni, rakaa zake anaiunganisha. Akae mtu toka asubuhi hadi jioni anapitia msaafu toka ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa mwisho. Akae mtu avute nyiradi tusba toka asubuhi hadi jioni, hiyo sio ibada, bali ibada, maana kamili ya ibada ismun jami, ni jina inclusive, ni jina iliyo na mkusanyiko ya mambo mengi. Lima yuhibbuhu Allahu yarda, yale yote ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, yale yote ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu ni ibada, katika vitendo na katika maneno, maneno ya dhahir, vitendo vya dhahir, maneno ya batin, vitendo vya batin. Hiyo ndiyo ibada. Kwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, ana maana ya kwamba Kila kinachoumbwa kimeumbwa kwa maumbile ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wa kwanza ni huyu mtoto ambaye mimi na wewe na sisi tulikuwako katika hali hiyo miaka nyingi zilizopita huko nyuma. Tulikuwa watoto, tulianzia kwenye utoto. Al-a'mal wal aqwal alladhi yarda Allah, maneno na vitendo zile ambazo vinamridhisha Mwenyezi Mungu ni zipi hizo kwa huyu mtoto, kwa huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amwalukum wa auladukum fitna, amwalukum wa auladukum wa azwajukum aduwwun lakum. Amali gani ndio zitamridhisha Mwenyezi Mungu kwa huyu mtoto? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mwanzo kabisa katika hali ya mtoto anapozaliwa. Baada ya kuzaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wapatieni watoto wenu majina mazuri. Miongoni mwa majina mazuri Abdullah wa Abdurrahman. Sasa hapo na tujiweke katika habari hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, malezi ya mtoto yanaanzia pale baada ya kuzaliwa tu. Pale tunaanza malezi. Tunatoa malezi gani? Akishazaliwa mtoto ndio kila moja anakuja na jina lake kutoka mfukoni, kwamba huyu sijui tumpatie jina ya babu, huyu sijui tumpatie jina sijui ya sijui nani, sijui yule Obama, sijui yule Bush msitu, sijui tumpatie jina sijui ya. Sasa majina yanachanganya. Mwingine anampatia mtoto jina ya tabu, inamwathiri maisha yake yote, anakuwa ni mtu wa tabu tu. Mtu akizaliwa tu hivi anapatiwa jina na ya shida, shida moja kwa moja. Mwingine anapatiwa jina ya majuto, watu wanajuta. Akizaliwa tu basi huyu tutampatia huyu ni Bush, basi anakuwa ni msitu kweli. Hiyo nyumba anaibadili juu chini, anaifanya hiyo nyumba ni msitu. Maisha yake yenyewe anaiwekea msitu, anakuwa ni Bush kweli. Sasa hapo katika kumpatia mtoto jina tayari tumekusha feli. Mwingine anampatia Michael Jackson, mwingine anampatia Bob Marley, basi huyu atavuta bangi kufa kupona. Tarbia hiyo.